Katika mkutano na wanahabari hii leo, mwanawe Mutula Kilonzo, Mutula Kilonzo Jr, amepinga uchunguzi wa kifo cha marehemu babake kufanyiwa Uingereza na kutaka uchunguzi huo kufanywa hapa nchini.
As far as I'm concerned, that has not been communicated to us, and we did not ask the government to send any results outside the country. If you noticed, we had four private pathologists. One of them was from the UK. So the samples that were to be taken out of the country were to be taken through that person and not through the government. There were two representatives of the government, one from the Machakos County and one the chief government pathologist. We expect that they will do their tests locally. If they choose to send them abroad, that is totally at their discretion.
Hii ni baada ya mkewe Mutula Kilonzo, Nduku Kilonzo, kutangaza siku chache zilizopita kuwa uchunguzi wa kifo cha mwendazake utafanyiwa hapa nchini.
Everything will be done in Kenya. We trust our people are competent enough to give us results in the time frame that they have set. So I don't see anything going out of Kenya. I know that all will be done here.
Mutula Junior pia alitoa ratiba rasmi ya mazishi ya marehemu babake, akisisitiza kuwa Mbooni ndio mahali babake alitaka kuzikwa kabla ya kifo chake, kinyume na matangazo ya hapo awali kuwa angezikwa shambani mwake Maanzoni.
Senator Mutula Kilonzo will be laid to rest on 9th of May this year at his home in Wayani Village, Utangwa location, Mbooni constituency in Makueni County, in line with his wishes.
Huku hayo yakijiri, wabunge wa mrengo wa Cord walizuru nyumbani kwa mwendazake kuwasilisha rambirambi zao na kushutumu vikali kifo cha Mutula, wakisema kuwa wanataka haki itendeke kuhusiana na kifo chake walichokitaja kuwa cha ghafla mno.
Hili ni tukio la kutishia sana, hususan kwa viongozi. Tumeanza kuwa na uoga fulani kwa sababu kitu kama hiki kikifanyika na bila kujulikana, huwezi jua kesho ni nani mwingine. Kwa hivyo tunaomba serikali ichukue hatua ambayo kwamba itahakikisha haya mambo yatajulikana ukweli wake na yatakomeshwa.
Licha ya Mutula kutoonyesha dalili zozote za kuugua kabla ya kifo chake, uchunguzi wa maiti yake pamoja na jopo kazi lililobuniwa kuchunguza chanzo cha kifo chake Mutula litaweza kubainisha iwapo kilikuwa kifo cha kawaida ama la. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.